Hapa daktari, nguvu zangu zimerudi.
Hatujakataa. Hatuja.
Uliza hivi baba mkwe mwenzangu, nilikuwa nauliza tusifike nyumbani uende ukeuke. Kama utakubali kunipa mjukuu sasa hivi, wafungue kijana, daktari afungue kijana. Tusifike nyumbani ubadilike.
Tafadhali Vasanji, nimekuambia tufike kwa boma, tunaenda kuelewana kama nitakupa mchukuu ama kama sitakupa. Nilienda kuongea na mama huyu na niite Boni tuone kama tutakupa mtoto.
Unajua sasa shida ya Boni ni moja. Yeye anasema hataki mtoto kuenda. Na ile hali nimeona boma, nimeona nini mtoto pia naona kuna gharama pale. Boni akubali, akubali mnipe mtoto.
Mimi ndio muamuzi wa kutoa mtoto, si Boni.
Wewe ndio muamuzi. Ndio.
Juu mimi ndio nalea mtoto.
Sawa sawa. Hapo sasa nimesikia vizuri. Na Basanji unasema namna gani?
Nisikia vile nimekuambia?
Mimi enye nasema naunga hata mzee mkono vile tutapeleka kijana nyumbani ndio mtoto atoke kwa upande wetu, kwa upande yenyu ndio mtoto apatikane.
Kijana wangu unasikia maneno?
Baba, mnifungue, mnifungue,
Mtoto ameteseka ya kutosha.
Mbona tusikubaliane hapa hivi mtoto apatikane ndio kijana aweze kufunguliwa.
mnifungue. Nifungueni kwanza, nifungueni.
Juu ni shemeji yangu. Sikatai.
Sasa si ndio hiyo sasa ndio maana ninaongea, lakini Basanji anasema vizuri, Basanji wa kiume.
Nimesema sitarudia. Fungulieni Boni, mimi ndio muamuzi, naenda kufungulia kuwapea mtoto. Sawa.
Mnaamua kama nani?
Mimi babu wa mtoto.
Mimi ni mama ya Lona.
Kama nani?
Mimi ni mama yake Lona.
Nguvu zangu sasa zimerudi. Mnaamua kama nani?
Kama wazazi.
Miungu, karibieni hapa. Miungu, ngojeni kidogo, nataka kuniamulia. Nyi mnaamua maisha ya mtoto na ya Boni, na mimi mnaniamulia nani?
Wewe utakanyaga kwa boma langu.
Mnaniambia nini? Eh? Kia nitafute miungu.
Hiyo boma ni langu.
Daktari ako wapi huyo? Anasema ati ananiweza. Daktari, nguvu zangu ndio hizo zimerudi. Ah! Sasa nataka ni deal na Boni na familia yake. Mnakuja mnaamua hapa kama nani? Hmm? Kwanza nitaanza na Mama Lona wewe. Kufa!
Sikufi kwa sasa.
Kufa!
Sikufi kwa sasa.
Hii miungu yangu inasema utakufa.
Sikufi kwa sasa, nimekuambia sikufi kwa sasa.
Kufa! Kufa! Na nyinyi ni mwaheshimu, hata wewe sikujui vizuri, anguka na huko. Ni mwaheshimu kwa muda. Eh? Nimewapatia heshima yangu na sasa mnataka kuniacha, mnajifanya kama mkunijua niko kwa ndoa na Boni, si ndio mama? Eh? Miungu maliza huyu.
Wewe daktari ako wapi asaidie hapa?
Boni, nichague mimi ama sasa nawamaliza wote?
Sasa I can see mchawi amerudisha nguvu zake.
Eh?
Mimi siwezi kukuchagua.
Uweze nichague wewe?
Umenitesa ya kutosha.
Basi wacha nimalize pia baba yake huyu.
Kai daktari.
Baba, baba, mama.
Wewe tu ngoja kidogo, kwa sababu kuna mapenzi kidogo kati yangu na wewe, lakini pia wewe nitakumaliza.
Oh, oh.
Eh?
Baba, mko wapi?
Nitakumaliza.
Oh,
Sasa huyo daktari anajifanya yuko wapi? Daktari yuko wapi? Na nguvu. Wewe takumaliza. Ha! Daktari wewe ndio unakuja kusuluhisha maneno na umeharibu ndoa yangu kabisa, si ndio? Na ulijua ile uganga nilikuwa nayo ilikuwa ya kutengeneza ndoa, wewe umekuja kumaliza. Hawa wote usipokuja kunisaidia upande yangu, hao wote nitawamaliza. Hawa wanaamua kuchukua mjukuu wa juu, mimi ni mpenzi wa huyu, wamchukue waende, alafu mimi nitabaki aje?
Sasa aje nikuulize, kufanya hivi ndio baki na mjukuu, ndio baki na bwanako.
Eh, ndio nilikwambia ile nini ilikuwa ya mapenzi.
Daktari nisaidie.
Msimu.
Okay, kama unataka kusaidika, Naomba tu utupatie mtoto.
Daktari.
Hapana, ni mimi nita decide hapa. Ni mimi naamua.
Wewe unaamua kama nani?
Mimi naamua kama gods of gods.
Kwa. Mama hata unafanya tu nikaa hapa tu nikuangalie kwanza.
Nitamaliza huyu na hawa pia.
Utafanya nini? Hao nitawasaidia.
Eh?
Tawasaidia aje? Tawasaidia aje?
Acha niweke nguvu kwa hii mtu uone vile nawasaidia. Acha kwanza nisaidie huyu.
Ah, unamsaidia aje daktari? Nguvu zangu mzito kushinda. Miungu!
Hujafanya kitu yoyote.
Kula hii watu wote.
Hujafanya kitu. Mimi mpaka niliko tanga. Ah. Ni kidogo majaribu tu kidogo umeleta kwangu.
Si kidogo.
Hii ni kidogo.
Bado kuna zaidi. Huyu asiponipenda.
Yaani, sijui nimefanya nini. Najaribu kusaidia huyu, mimi nasikia kidevutevu. Haya. Maajabu.
Nikwambie nini?
Unaona sasa kama umeshinda?
Mapenzi si kitu ya kuchezewa, unasikia? Naweza maliza hawa wote.
Haya.
Eh?
Mimi na watch tu naangalia. Nakupa kicheko tu. Haya, acha nisaidie mama yake Nora.
Wewe unaona kwa sababu yako wenzako ndio wanaenda kukufa. Na nitawamaliza.
Daktari atakushinda nguvu, usione kama wewe mwenye nguvu tu.
Bado Hujalegeza, si ndio?
Utashinda tu nguvu. Nguvu zako. Nguvu zako si kitu.
Hujalegeza? Kasi mapenzi wewe ungekuwa sasa umeishi hata wewe.
Nguvu zako. Nashukuru Mungu daktari amefika.
Mwanga ama mchawi.
Nashukuru.
Kama ni mapenzi, mbona utaweza mpaka mpenzi wako?
Nashukuru Mungu.
Kwa sababu yataka kunikataa mimi.
Angalia, angalia vile umemfanya.
Anataka kunikataa.
Nilijua yeye ni mchawi ndo maana amenitesa, amenitesa, anipei hata maji.
Boni? Nyumba yenyewe ulikuwa umejenga iko wapi?
Usijibu kitu.
Mchawi.
Nikwambia usijibu kitu.
Na pesa ziko wapi?
Usijibu kitu.
Mchawi ananishika hata sina sauti.
Takumaliza. Hujanimaliza bado.
Bado umesimama?
Ndio.
Wacha kunisikilia.
Wewe daktari. Nataka kumaliza wewe pia.
Mimi uwezani kunimaliza?
Huyu mchawi.
Na hawa.
Uwezani. Haya.
Watu wako hao pia nitawamaliza. Nguvu zangu hata kazi zimepunguka lakini ziko bado.
Utakufa wewe.
So unataka tupisane na wewe?
Mchawi.
Ndio, nikishika hii.
Wewe ni mchawi mkubwa wewe, utamalizwa.
Haya. Sasa simama tupisane.
Nikishika hii, utaniweza.
Nimesema simama tupisane. Hii kiuchawi yako nitaitupa kutoka hapa. Sijui utaipata wapi. Haya. Uko na uwezo wa kufanya nini?
Wa kumaliza.
Ngoja nimalize.
Daktari, kwani unamalizwa? Daktari, kwani unamalizwa? Daktari.
Kwambia.
Wewe ndo tegemeo langu daktari.
Mganga wangu si wa kuchezewa. Sawa daktari?
Daktari, wewe ndo tegemeo langu.
Mganga wangu si wa kuchezewa. Eh? Wewe ndo unataka kuja hapa ufanye ndoa yangu iharibike, si ndio?
Daktari, usikubali akushinde nguvu.
Wewe ndo unajifanya mpatanishi.
Daktari, usikubali.
Ona wote ndo hao hao basi watibu basi waseme wewe ni daktari.
Usikubali daktari.
Eh? Daktari mwitu wewe?
Usikubali.
Eh?
Usikubali hata dakika moja kushindwa nguvu.
Daktari mwitu.
Usikubali hata dakika moja daktari.
Unainuka wapi power?
Daktari, pambana daktari. Usikubali kushindwa nguvu, usikubali kushindwa nguvu daktari.
Takumaliza bado. Wewe naona ongea nini? Wewe kama sikupenda ningekuwa nimekumaliza tayari. Na wenzako ndio hao, baba zako ndio hao. Na hata huyo mtoto nitaenda kummaliza pia.
Usimalize mtoto wangu tafadhali.
Wakisema wanamchukua nitammaliza.
Atakumaliza nguvu huyu daktari huyu. Atakumaliza tu nguvu.
Daktari, toka hapa na watu wako muende. Toka hapa na watu wako muende, ama niwamalize kabisa. Mniache hapa na Boni wangu.
Msikubali kuniacha, msikubali kuniacha hapa.
Wewe na mdomo mdomo mdomo, hujui uko kwa shida wewe. Umeletea watu wote shida.
Amenitesa ya kutosha.
Miungu yangu itakumaliza.
Mama, unajua ukimexwa umeniua kabisa. Sio kuniweka chini, kuniweka chini sio umenimaliza nguvu. Tumeelewana? Naomba nikwambie kitu moja.
Umesema nguvu zao zimerudi kama 100% kwa 100. Si ndio? Eh?
Sijui unasema nini?
Kabla sijafanya kitu yoyote ama sijatenda jambo lolote, naomba tu kwa uamsha hawa wenye umelaliza hapa chini.
Mimi sijui unasema nini? Kuna kitu nimefanya?
Unaelewa na unaelewa kabisa.
Mimi hakuna kitu nimefanya.
Boni, hebu ongea na huyu mwanamke wako.
Yeah, daktari.
Mimi nataka usungumuze na huyu pipi yako, huyu mchawi wako. So wewe ulipenda mchawi?
Na
Eh?
Alinishikia uchawi.
ukiniacha ni kifo.
Si alipenda mchawi?
Alinishikia uchawi.
Ukiniacha ni kifo.
Kama unanipenda basi fanya vile daktari anakuambia.
Nifanye nini?
Kama unanipenda, kama unataka niendelee kuishi na wewe, waamshe wazazi wangu na wazazi wa bibi yangu wa kwanza.
Nitaamsha kwanza mama ya bibi yako huyo Lona. Eh?
Waamshe wote.
Na asipokuja pande yangu au wengine sitaamsha.
Waamshe wote. Waamshe wote.
Haya ndio huyu. Nakuja pande yangu ama nini?
Bado hajaamuka, bado hajaamuka.
Eh, huyu paka aongee ndio nimuamshe.
Warudishie nguvu zao wote, warudishie nguvu
Bado. Warudishe sawa, wakiwa
Utarudi
zao.
sawa.
kwangu?
Warudishie nguvu kama
Mami.
Utarudi?
kweli unanipenda.
Aona. Ba.
Kama unanipenda ya kweli, warudishie nguvu wote.
Nguvu imeniisha.
Waamshe wote.
Au wacha, sitaweza.
Warudishie nguvu zao wote.
Sitaweza.
Sio ni mchawi mkubwa.
Sitaweza.
Kama unanipenda warudishie nguvu.
Hiyo sitaweza, hiyo nimeshindwa.
Unaniumiza, unaniumiza.
Mimi sitaweza.
Hiyo nguvu unanishika nayo, waamshe wazazi.
Wacha wakufe, wacha wakufe na huko tubaki na wewe. Hao ndio watu wamekuwa wakitusumbua katika ndoa yetu.
Kama unanipenda waamshe.
Mganga hakunipe nguvu ya kurudisha.
Kama unanipenda waamshe.
Miungu yangu haiwezi, yangu ikienda imeenda.
Kama unapenda tuendelee kukaa nawe, wape nguvu zao wote.
Mimi siwezi.
Wape nguvu.
Mimi nilitaka tu wewe peke yako.
Boni, unaweza ongea na huyu mwanamke wako, huyu mchawi wako. Leo mami umebeba uchawi gani hapa?
Jabeba.
Na uchawi wako nimeona uchawi wako umeupeleka wapi?
Nimetoka huko juu. Ndio kwa maana nimeshindwa sijui.
Ndio huo kwa hapo chini juu ya miguu yako. Beba kama utaweza uchawi wako tuone.
Ni mzito.
Umalize kabisa daktari, najua uko na uwezo wa kuamsha hata wazazi.
Haya wataamka.
Okay.
Malize hiyo mchawi.
Mimi nitaweza kukusaidia.
Ndio mchawi.
Na
Ndio daktari.
Eh?
Pole pole daktari.
Hey, hata sina uwezo wa kukusaidia sasa.
Pole. Daktari nisaidie.
Sasa hapa
Hapana, hapana.
Daktari tafadhali.
hii ni hekaya yangu sasa, wewe umeshindwa.
Daktari tafadhali, tafadhali daktari,
Mimi huyu namaliza.
Mimi nakwambia vipi?
tafadhali. Daktari tafadhali.
Mimi na wewe, we ni kadudu fulani kadogo kwangu.
Daktari.
We ni kitu nafanya hivi nafunja natupa hivi.
Ehe. Hawa ndo nimewalalisha ama ni wewe? Nguvu zako ama zangu?
Hakuna ni kuwapatia usingizi umewapatia.
Hawalale forever. Na mimi niishi na Boni forever.
Hakuna siku.
Lakini hakuna venye watasema watachukua.
Siwezi endelea kuishi na wewe.
Bado unakataa.
Ulisikia wapi?
Hao watakufia hapo.
Siwezi endelea kuishi na wewe.
Ulisikia wapi?
Siwezi.
Ulisikia wapi?
Umesikia leo?
Eh?
Sasa Boni amua.
Siwezi endelea kuishi na wewe.
Mama,
Nikufungue tuende tuache hao wakufe hapa na daktari.
nimekupatia, ona, nimekupatia nafasi kabla sijakufanyia kitu yoyote. Simama huko, ita nguvu zako ukuje saidia hawa. Nimekupatia nafasi.
Daktari nisaidie.
Hapana, siwezi kukusaidia kabla hujaleta mtoto.
Daktari nisaidie.
Simu.
Nadhani mkimaliza nguvu za huyu bibi yangu mchawi, nitaweza kuwa na nguvu ya kwenda kumchukua mtoto.
Msimu. Mimi ndo kusema hapa daktari. Nguvu zangu zimerudi.
Hatujakataa. Hatujakataa. Wewe ndio kusema. Lakini sisi tumekuamuliza tu. Tuomba tu usaidie hawa.
Nikiwatoa hapo watasimama na mimi. Kama si hivyo watarudi wakufe.
Haya, mimi nimekuacha tu wasimamishe, wasimame na wewe. Mimi niko hapa, nimesimama hapa.
Daktari usiende mbali. Usiende mbali.
Boni, amua ni mimi ama wazazi wako.
Nguvu zake zinanisumbua sana, zinanitesa sana.
Boni, amua ni mimi ama wazazi wako.
Mizimu zake ziko na nguvu mingi sana, zinaniumiza.
So nisiwatoe hapo, si ndio?
Daktari. Daktari, usiende mbali.
Lucifer!
Ukitaka nisiende mbali, wewe sema mchukuu mtoto wako aletwe hapa.
Akiletwa hapa ni kifo.
Hiyo kifo mimi ndio nataka kuona.
Akiletwa hapa ni kifo.
Hiyo kifo ndio nataka kuona.
Mkimaliza hiyo mchawi mimi nawapeleka mahali mtoto yupo.
Na
Hapana, tunataka sasa hivi ndio tujue la kufanya.
amkeni wote.
Boni, acha nikuje hapa tu. Kitu iko?
Ndio, ndio.
Mtoto akuje na huu mchawi wewe niachie mimi.
Anakuja wapi daktari?
Niko na dawa yake.
Anakuja wapi?
Usijali, niko na dawa yake.
Huyu mchawi ni yako na nguvu za kuleta mtoto peke yake.
Anakuja wapi?
Mimi hata sina nguvu.
Huyu hata wewe ungefaa unyongwe.
Ah.
Yeah?
Mkininyonga hata mtapata mtoto.
Anyongwa huyo kama anipendi. Na kuna mtu anachukua hapa mtoto.
Mchawi. Nimesika kamba zenye za uchawi umefunga Boni na hakuna kitu nimenifanyikia.
Malizeni huyo mchawi kabisa. Mkizimaliza nguvu zake mtaweza kupata hata mtoto mahali yupo. Nadhani hata
Usijali ile Boni, mtoto wewe ndio utaleta na unajua mahali mtoto yupo.
ametumia nguvu zake za mizimu hata kunificha mimi na huyo mtoto.
Na hii masaa imekaribia mtoto kutoka shule na mtoto tunampata. Usio wazi na hilo, mtoto tunampata. Lakini sisi tulikuwa tunataka wewe mwenyewe utuletee mtoto. Tangu ile siku tulikuwa tumeelewana, umeshindwa.
Mkiweza ndio.
Na sasa hivi umejua Nola mahali yupo.
Wakati nilijua yeye ni mchawi alikuja kanifunga huku.
Hey, hey.
Mtoto hatapatikana hamu.
Hataki.
Huyu mchawi anaitwa nani? Yeye ndio nani?
Ndio bibi yangu wa pili anaitwa Ann.
Ann. Na yule bibi wa kwanza?
Bibi wa kwanza alikuwa anaitwa Ann. Wakati mchawi alijua nilikuwa nampenda sana, ndio maana akaenda kuja na mizimu zake kunifunga.
Huyu ni kama Ann amekurogea. Ann ndio mbibi wa kwanza, Ann ndio mbibi wa pili. Ni kama huyu mchawi kuna kitu amekuwekea.
Ni nguvu ya kiganga nilipewa.
Ameniwekea, ameniletea mizimu. Amekuwa akinitesa siku 3.
So, we mwenyewe umekataa kuleta mtoto ama umekataa kutupatia mtoto?
Mimi sijakataa jambo lolote daktari. Baraka tu umalize nguvu za hiyo mchawi.
Ni mimi ndo kusema hapa, wacha kuongea mingi.
Mizimu za huyu mchawi ndo zinafanya
Wacha kudanganya daktari hapo.
Wewe mama utanyamaza ama utanyamaza?
nguvu hapa, ndo zinafanya kila kitu.
Yeye ndo anyamaze kwanza, anaongea kama mwanamke.
Unajua nimekupatia tu muda wewe uitize nguvu zako. Itize nguvu zako kabisa. Mimi pola hao watu waamke. Tutazimiana na wewe. Ila hilo nitakutoa hapa na kifumbi. Ucha yako utaachana nayo. Boni, nikuulize mara ya mwisho.
Daktari,
Unataka hata nikufungue macho uone ama unataka kukaa hivi bado?
niweke hata nguvu ya moto niweze kuona daktari.
Siwezi. Labda tupatie mtoto.
Mkiweza kunitoa hapa mimi nawahakikishia nawapea mtoto.
Ho.
Nawapatia mtoto.
Acha nifungue semeji yako, eh? Mpambane na yeye kwanza akunyoroze. Huyo inaweza kumsaidia. Nimekutengeneza kwa kitu moja.
Asante. Ndio daktari.
Kwa zile nguvu ambazo mchawi amekuwekea ukasimia. Nataka mpambane na yeye. Muulize mchombo wako yuko wapi?
Waamshe. Nisaidie shemeji. Shemeji nisaidie.
Anaweza kuleta mchombo wako ndiye akaweza kusaidiwa.
Shemeji nisaidie.
Shemeji, kwa upande wangu
Nisaidie shemeji yangu.
tukatai utasaidika.
Shemeji nisaidie.
Daktari atakusaidia. Mimi naomba shemeji, nataka tupate mtoto,
Naumia sana. Naumia sana.
tujue mtoto yuko wapi, ili utupatie mtoto twende naye na tukubaliane. Kwa hiyo nina uhakika daktari atakufungua, hautateseka vile uko hivi daktari.
Hayo ongea na yeye akupatie huyo mtoto. Na mimi ndio nikaweza kutoa kwa hiyo.
Sasa tumekubaliana, si ndio shemeji?
Siwezi kubali kuendelea kuteseka hivi shemeji yangu. Nimeteseka muda wote huo, nimeteseka. Nilikuwa natamani mkuje tu mnisaidie mnitoe kwa hii shida. Nimeteseka muda mrefu sana. Nimeteseka sana.
Hiyo ni
Nimeteseka sana, nimeteseka.
Na kaa Boni unasema kana kwamba umeteseka sana, mbona usitikie kupeana mtoto basi?
Hata naomba tu mnitoe kwa haya mateso haya, hata mimi nitawaonyesha mtoto mahali yuko mimi. Bora hata msiniache mimi na peke yangu, niende na mtoto wangu tukae na yeye.
Shemeji yangu tukubali.